Mdada, kama pembeni yako kuna mwanaume alafu mweusi, mgeukia kumwambie wewe ni shujaa, wewe ni mwamba. Lakini kama pembeni yako kuna mwanaume mweupe alafu ana ndevu, mshike kidevu mwambie abushubushi abujubuju abujubuju baby. I say, sisi wanaume tulikuwa tunapiga picha huwa tucomplicate. Yaani mwanaume akiwa anapiga picha, anapiga picha namna hii hapa. Katulia tu mwamba. Akibadilisha pose anakuwekea hapo. Sasa njoo kwa mdada akiwa anapiga picha. Kwanza huwezi kuona picha mrefu imekaa hivi. Mdada akiwa anapiga picha lazima bendi kidogo. Alafu anaambia cameraman focus. Focus cameraman. Alafu kila mdada ukiangalia kwenye gari yake ya picha, kuna picha moja tu. Hii picha kila mdada anayo. Picha yenyewe ndio hii hapa. Yaani anageuka hivi, alafu anaweka, alafu anajiangalia. Yaliyomo yamo. I say, VIP pole na majukumu. Lengo la mishemishe za mjini zinaendaje? Na sisi wanaume hata tukiwa tunachukua video huwaga tucomplicate. Yaani mama akiwa anachukua video DJ, nipe nionyeshe mwanaume akiwa anachukua video. Sorry, niwekee nyimbo ya kiume. Mwanaume anachukua video. Kaka una? Yes. Yes, huyu ni mwanaume. Ila mdada akiwa anachukua video.
Itika, how are you? Mi siko fine toka jana usiku.
Sasa mdada akiwa anachukua video huwaga anaweka sehemu ambayo amejaliwa. Kama kajaliwa uso, atakuwekea kamera usoni. Hapa.
Itika, how are you? Mi siko fine.
Lakini kutana na mdada ambaye shepu imeenda shule lakini sura imefukuzwa ada. Yaani hiyo mdada maana yake yaliyomo yangu. Sasa ataiforce kamera ije hapa. Mimi naona. DJ Singeli. Hebu fanya chekecha kidogo. Tulia na acha kiakili kidogo. Kiufupi, mwanaume kuna baadhi ya vitu ukimwambia anakumaini. Yaani mwanaume kuna baadhi ya vitu ukimsifia anakumaini. Ukimwambia mwanangu una hela, atakwambia asante. Ila mfuate mwanaume mwambie, "Wa mwanangu ni mzuri." Kwanza atakuangalia, afu mwanangu jiangalie nani mzuri mwanangu. Kwa hiyo unanifanisha mimi na Zuchu, sio hivyo? Ila mdada, yaani mdada ana tabia ya kukwepesha mambo. Mdada ukimfuata akamwambia, Ashura, hivi unajua ni mzuri. Hawezi kujibu asante, atakwepesha. Na wewe kaka jamani. Yaani nimetembea nchi nzima hujaona wazuri. Mimi mbona kawaida tu, lakini asante. Hivi unajua shule umependeza? Unasikia mbona kama kagauni elfu 30 tu. Hivi nimependeza kweli? Lakini asante. Yeye anashindwa kusema moja kwa moja asante. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Mwanaume kama pembeni yako kuna mdada alafu amevaa wigi, mtoe wigi kichwani, alafu ambie alo mwanangu, una dakika za mitandao yote. Ukitaka uone hisia za mdada, mtoe wigi kichwani. Kwa sababu mdada akiwa amevaa wigi anakuwa mzuri kama elimu, ila akilitoa wigi anakuwa kama Mandonga mtukazi. Sasa usiombe mdada ana kichwa kidogo akaenda kuwazima wigi kwa shoga yake mwenye kichwa kikubwa, alafu akalivaa hilo wigi. Yaani wigi ndio linavaa kichwa. Ukimwangalia kwa mbali sema hivi huyu ni Irene alivaa ile wigi au ndio Misomisondo anakuja?
Na kuna tofauti kati ya nursery school na chekechea. Mwanafunzi wa nursery school kwanza anaamka asubuhi, mwanafunzi kaandaliwa chai, hatembei umbali mrefu. Mwanafunzi anaamka asubuhi, anatoka nje ya geti, basi linamfuata, anapanda ndani ya basi anaenda shule. Na mwanafunzi wa nursery school hata nyimbo anazoimba ni nyimbo ambazo zinamsaidia mtoto kukumbuka. Anakwambia tu A for apple, B for ball, C for cat. Yes. Njoo sasa kwa watoto wa chekechea. Yaani hawa sio watoto, hivi ni viumbe vya Mungu. Katoto kana miaka 4 ila kamekomaa kama kamandonga. Katoto kanatembea kilomita 5 kuifuata shule. Yaani mtoto anatembea umbali mrefu kama mwana wa Israeli. Sasa shuleni